Kwa vipi na kuaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana Hamisa Mobetto alikuwa amepewa mwaliko wa kwenda kwenye harusi moja hivi ambayo ilikuwa inafanyika. So Hamisa Mobetto ni moja kati ya watu ambao pia walikuwa wamehudhuria pale. Naona ni rafiki ni harusi ya ndugu zake, rafiki zake, jamaa zake. So alikuwa amepewa pia mwaliko wa kwenda pale. Sasa inavyoonekana ni kwamba Hamisa Mobetto bwana ametokea kutamani sana kile kitu ambacho jana kilikuwa kinaendelea pale baina ya bibi harusi pamoja na bwana harusi. So Hamisa akajikuta bwana anaandika vitu vingi kweli kweli kwenye kila video ambayo alikuwa anaposti. Nadhani nitawekea video mtaangalia baadhi ya clip ambazo Hamisa Mobetto ameweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Snapchat. Lakini vile vile ukiachilia mbali na hizo video, kuna jumba ambazo pia hapa Hamisa Mobetto alikuwa anaziandika. Kuna clip hii ambayo alikuwa wakikiss. Kuna clip moja hivi ambayo alikuwa wakikiss, alafu bibi harusi na bwana harusi, alafu Hamisa akachukua ile clip alafu anakuja na kuandika, tatizo langu mimi nisingeachia kumkiss. Maana yake ni kwamba yeye laiti kama angelipewa chance ya kumkisi mwanaume wake hapo siku ya harusi, basi anasema Hamisa kwamba asingeachia, yani asingeachia kumkumbatia, angeendelea kumkumbatia na kuendelea kumkisi mwanzo mwisho. Anasema baby, ndo uone hapo, ila mimi nitakukisi sana na nikizuiwa nitalia. Unaona bwana kwamba Hamisa anasema bebi wake ndo angalie hapo, lakini anasema siku yao ya harusi basi atamkisi mwanzo mwisho, na kitokea mtu akamzuia basi atalia sana. Lakini vile vile amekuja tena kuposti tena nyingine ujumbe, anasema kwamba yani napenda macho ya mpenzi wangu, yani napenda macho ya mpenzi wangu, akaweka emoji ya love. Alafu nyingine tena akaja akasema sijui nimpe nini mpenzi wangu. Hamisa jana naona harusi imemchanganya kweli kweli, anashindwa hata cha kuandika. Anasema sijui nimpe nini mpenzi wangu, anasema sijui bahari itamtosha. Hamisa Mobetto anataka kumpa bahari mpenzi wake, anasema sijui bahari itamtosha, nikimpa bahari itamtosha. Sasa bahari gani sasa mama na mama? Mbona bahari zote ni za serikali au una bahari yako nyingine ambayo unaifahamu wewe? Lakini anasema je, akimpa zawadi ya bahari itamtosha? Amiliki bahari, amiliki kama bahari ya Hindi hiyo, au amiliki bahari ya Sham, au amiliki bahari ya wapi? Lakini anasema je, nikimpa bahari inamtosha? Itamtosha au atataka kitu kingine tena? Nadhani sasa tuangalie hapo clip mbalimbali ambazo jana Hamisa alikuwa anaziposti alipokuwa kwenye hiyo harusi na vitu ambavyo vilimfanya mpaka akatokea kutamani kweli.